Tukiangazia zaidi kuhusu swala la ardhi, eneo la Pwani ndilo limeathirika zaidi na maonevu yanayohusiana na ardhi. Kulingana na tume ya TJRC, mateso ya ardhi Pwani ndio chimbuko la kundi la Mombasa Republican Council MRC. Jinsi mwanahabari wetu John Juma anavyoripoti, wapo wanaotumai ripoti itasaidia kuponyesha vidonda vyao na wapo pia wanaohisi kwamba hali itasalia vile vile.
Ndungu pia alisema hivyo hivyo, revoke hizi. Na baadhi ya waliotajwa wengine walikuwa kwenye mamlaka ya utawala hata serikali iliyopita. TJRC imetaja watu ambao wako sasa, ambapo ni pande zote mbili, walioshinda na walioshindwa.
Kando na ripoti hiyo kutaja Pwani kuwa eneo lililoathiriwa pakubwa na migogoro ya ardhi, ambapo wakazi kindakindaki wamesalia maskuota bila ardhi wala hati miliki, ilhali wachache kutoka maeneo mengine wenye ushawishi wa mali, siasa na mamlaka wanamiliki mashamba makubwa.
Ziko sehemu nyingi zimechukuliwa, kuna majumba makubwa sasa yamesimama ya watu ambao ni waheshimiwa sasa.
Ripoti inapendekeza kufutiliwa mbali kwa hati miliki zote zilizopokelewa kwa njia haramu. Tume ya ardhi itwae ardhi zote haramu ili swala la uskuota lisuluhishwe.
TJRC natarajia kwamba nipate mafanikio ya kupata ardhi.
Kama hivi vizazi tunavyovizaa vije visipate shida kama hiyo, kwa sababu huwa vinahatarisha hata maisha yao.
Mkereketwa wa historia ya Pwani Istanbul Narsir anashikilia kuwa pasi ya uwajibikaji, basi ripoti hiyo haitakuwa na manufaa abadan asilani.
Kunachelea ikiwa hakutapata watendaji kazi wazuri kwenye serikali iliyoko, hii tume itakuwa kama tume nyingine zozote, ripoti yake itabakia kwenye masanduku, ifungiwe, iwe inashika vumbi tu. Hata hivyo lakini bado naweza kushawishi au kuwarai Wakenya kwa kidogo tuwe na subra.
Anaibua hoja kwenye ripoti kuhusu suala la mwenyeji asili na mgeni wa mahali wanapozungumzia umiliki wa ardhi katika sehemu yoyote ya Kenya.
Neno indigenous ambalo kwa Kiswahili ni mwenyeji halisi wa eneo fulani, na neno non-Kenyan ambalo ni namna nyingine ya kusema mgeni, foreigner. Lakini hakuna ufafanuzi wa haya kwa sababu kama nilivyokupa khalfia, background ya historia, kwa kuna watu ni weupe na nyele za singa, lakini wako zamani kuliko watu weusi na nyele za koto ambao walikuja baadaye. Kwa hivyo hapa lazima tuwe tutashikilia, mimi binafsi nitashikilia mpaka nielezwe, kwa sababu alafu ukisema indigenous uweze pia kufafanua huyu mwenyeji halisi wa eneo fulani ni nani, kwa sababu nina wenzangu ambao wako sehemu za Vanga, Wavumba, kuna Washirazi, kuna hata watu wa kutoka sehemu za Pemba ambao wako kabla ya uhuru mpaka leo hawana vitambulisho. Utampa haki lini huyu? Je, kama ana ardhi utakubali ni yake?
Pendekezo kwamba usorovea na usajili wa ardhi zilizosalia za serikali au zinazosimamiwa na mabaraza na ambazo zimetengewa mbuga za wanyama na kingo za mito ni miongoni mwa mapendekezo anayohoji yataweza kunufaisha, lakini kwa matendo wala si vilimiladha.
Mkenya awache mambo ya hamasa hamasa, kuchezewa hisia na fikra zake. Mkenya ni lazima sasa ajielimishe, kwa sababu katiba inamruhusu kuwa na information wakati inapotakana, aone stakabadhi, aone kila hii mambo ya kuwa mtu ana mvi au umri wake mkubwa akisema ni kweli, huu wakati umekwisha. Sasa ni ukisema uthibitishe unayosema kwa stakabadhi inayofaa.
Yote kenda kumi ni ushauri kwa Wakenya kuhusiana na dhulma za tangu jadi na maovu ambayo yamechangia ukosefu wa usawa miongoni mwa watu au jamii.
Tuacheni kulalamika, tuanze kuwajibika. Kwa Kiingereza wanasema stop agonizing, start organizing.
Ripoti ya Tume ya Haki, Ukweli na Maridhiano TJRC itasawazisha mambo. Je, waliodhulumiwa watatimiziwa haki? Vizazi vijavyo watakoma kuhangaishwa? Ni maswali ambayo yatahitaji muda kupata majibu mwafaka. John Juma, KTN, Kilifi.